Yes, hello.
Halo baba.
How are you?
Fine.
How is Zambia?
Okay.
Do you know that thief stole my car? Do you hear that info?
Yes.
Yes, so what is your take?
Thank you.
What is your take?
Yes.
Ah, ila kirasa sio unyama maza.
Rafiki yangu nyama, lakini sasa nini mtu amefanya?
Ah, wameniibia bwana yani. Ah, ina maana hujapata taarifa, mbona hujaja da?
Ndio nataka niondoke kesho, maana nimefika leo. Ndio nafika sasa ananiambia, nikashangaa sema wanaye hawanijui.
Mm.
Wanachokoza moto.
Nikasema maana ni wameniibia hapa, nikawa na sasa napiga simu yako haiiti sababu ilikuwa nchi za nje.
Nashangaa si una namba ile ya kule Zambia.
Wow, ile ukunipa sasa, si unajua tena wewe mtu wa usalama. Kwa bwana eh, ya, wameniibia bwana.
Ah, kumbe sikukupa hukuwepo. Nashangaa sasa, yani wenyewe wanafikia na kukomoa, kumbe ndo wakakutengenezea ngazi ya kupandia mwanangu.
Ah, kumbe ni ngazi mama, mbona hukuniambia?
Ni ngazi baba, wala hata yani we muombe Mungu kama amekupa amani, wanakutengenezea ni ngazi.
Mm. Mm. Mm, kwa kweli.
Si adui wanatafuta labda utaporomoka utarudi nyuma, utaniambia.
Wameiba ile suti mama, ile suti ya njano wamebeba.
Sasa angalia kama sio ni roho ya sio roho ya uharibifu hiyo ya umaskini kumrudisha mtu nyuma. Wanataka suti, watavaa wapi?
Mm. Nguo ile.
Watavaa wapi hiyo suti?
Sasa ukisema watavaa wapi, na maana ilikuwa mbaya kilasi.
Inajulikana hapo hapo hiyo.
Mhm. Mm.
Kuna mwingine nayo kama hiyo.
Si ndio hapo sasa mama.
Tena kokote alipoipeleka hawataiuza hawatafanya chochote. Hiyo suti na moto.
Mm.
Hawajajua, wanaelewa hilo.
Ndio nikasema mpaka urudi utamke neno, maana sasa nimekuwa mnyonge siku tatu hizi nikipiga uokoti simu haziiti.
Ah, usiwe mnyonge mwanangu. Tena asante Mungu aliyekupa amani mpaka sasa hivi nimekukuta huko salama.
Mm. Amina, maana ningeweza hata kupotea huko sio wenu mkinga alitagile.
Ndio maana nilikuwa naogopa sana. Sasa ufanyaje mwanangu, mimi sikuwepo sasa.
Mm, mtu wa usalama.
Lakini ninajua Mungu nilimwambia Mungu kwamba naondoka awalinde.
Mm. Mm, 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 mm.
Unajua Mungu wangu asingekuacha.
Kwa kweli mama.
Ila aliyeiba, aliyefanya hivyo vitu,
Mm. Mm.
maisha yake ni ya mawasiwasi.
Amina, ndio.
Yaani kuanzia leo hamna kitu utakachokifanya na kafanikiwa.
Mm. Amina mama.
Na nguo tu ndio kwamba yaani kokote atakakoipeleka haitavaliwa.
Mm.
Hamna kuweza kuweka nguo ile mwilini mwake.
Mm. Itakuwa ina moto mama.
Lazima atateketea tu.
Amin.
Mahali moto.
Amen.
Hiyo atakayeigusa inamwangamiza.
Amina. Wakaangamie kama nani, kama nzige warushi wapo sumu.
Amina baba. Yaani akateketee kama wanavyote moto kuwasha, unateketeza kitu anabaki majivu.
Mm. Mm. Si ndio?
Kateketee kabisa. Ah, asante mwanangu.
Yaani hapo oh, asante, ndo hivyo sasa najikaze na maana hapa penyewe leo najilazimisha tu kula, ndo nimejipikia miogo hapa na tusamaki.
Poa.
Acha nijinyagarusi.
Sasa kuna kula vitu vyakula vya wasiwasi mwanangu, kula vizuri.
Mm. Nijipikie nini sasa?
Mimi nipikie tu vyakula vyenyewe tunanoga. Wewe maniogo inanoga kweli?
Tajikaza, tafanyaje sasa wamesha walitu mato kuchoka wanani.
No, usijikaze, kuwa jasiri.
Mm.
Hakuna cha kujikaza wala nini.
Mm.
Waibike, wafedheheshwe, warudishwe nyuma.
Mm. Amina.
Sasa adui anaingia kwa njia moja kwako, lakini atapigwa kwa njia saba.
Na lazima atawanyike.
Hakuna atakachokipata. Ah, wanatawanyika.
Amina.
Wamekanyaga moto, hawajajua. Yaani wameanzaje? Watajiuliza mpaka watalaani.
Mm.
Aliyewadanganya
Ha. Kama wametumwa na adui, amewaingiza kwenye shimo la tanuru la moto kama Danieli.
pamekwisha. Ah, na tayari wameingiza kwenye mabano.
Mm.
Bora tu wamekataa kwamba sisi hapana.
Mm.
Unagombana na mtumishi wa Mungu wewe.
Ha. Ha.
Au anafikiri wewe hiyo kazi unafanya kwa bahati mbaya?
Ho. Navyokuambia wanataka kuleta mchezo.
Hawajui kwamba ni Mungu amekufanya uwe hivyo, amekutengeneza.
Mm. Mm.
Amenitengeneza huyu baba.
Huyu Yesu. Kwa hiyo hiyo vita sio vya kwako. Mwanangu, nyamaza, kula kwa raha zako.
Niko kimya mama, najirumbusha tu lakini niko kimya. Waache.
Usirumbuse, sio akasikia akafurahi. Usirumbuse, yupo anayepigana naye.
Ni ambaye ni baba yetu sasa hapa mbinguni.
Ni yetu wa mbinguni. Vita sio vya kwako mwanangu.
Amina mama. Amina.
Nyamaza, jitie moyo.
Mm.
Mwachie Mungu.
Walisema nyumba namba ngapi vile?
Kama namba sio namba 20 kweli?
Ah, walisema kamia kwa shemeji yake.
Kwa shemeji yake. Ah!
Sio namba 20, walisema namba 20.
Ah ah. Ilikuwa namba 12, sio hapo?
Ah, ni 12 eh?
Eh.
Hapo hapo. Tajiri.
Nani?
Njoo Kariakoo
hapa kaka.
Siji mimi Kariakoo. Kufanya nini? Njoo Kariakoo?
Ndio. Sisi ni Njoo Kariakoo 2020.
Njoo Kariakoo?
2020.
Mnataka nini?
Ah, tulisikia bwana umeibiwa juzi.
Tumesikia bwana umeibiwa.
Kwa hivyo
Tumekuletea miguu bwana.
Mmeniletea miguu?
Ndio.
Ndio.
Miguu gani?
Tumekuletea Air Max, Vans.
Tuna Vans hapa.
Rudi kwenye mwanga hapo, vitoe kabla sijatoka. Kuliiba gari lote nyinyi. Weka kwa chini vifungue tu. Njoni. Wewe vua kofia wewe, waliwaiba gari. Ehe. Ya Max nani?
Kuna ya Maxi, kuna Vans.
Size ngapi?
Ni size 45.
45 kaka.
Tayari siri imevuja. Mmejuaje kama navaa mguu mkubwa hivi? Hebu ngoja tu.
Hapa.
Msinisogelee huko. Lete hiyo Vans kwanza nione Vans. Ndio size 45.
Yes.
45.
Hizi ni original kabisa.
Original kabisa. Kwa hiyo mlivyosikia nimeibiwa, uchungu umewashika.
Pure leather. Ah, tumepata na machungu sana. Tumeona itabidi tuje tukuone. Sisi Njoo Kariakoo 2020 tuna vitu vizuri vya kukupatia ili kupunguza machungu kidogo.
Lete hiyo, lete hii. Hii mmejuaje kama na afu ndo rangi ya suti? Mungu amenitonesha kidonda. Lete hiyo huko, lete kushoto hiyo. Hizo. Kwa hiyo nyewe mnaitwa
Njoo Kariakoo 2020.
Sasa kama hii pale ndo shilingi ngapi?
Hiyo ni 80,000 tu.
Inawalipa kweli?
Ah, kabisa.
Au ndio nyewe mmechukua vifaa? Hebu tuone kama inanitosha. Ah, sera hizi. Na nyingine mmeleta ipi?
Ah, Kuna hii.
Ya Max.
Kuna ya Max hiyo ndio.
Yes.
Hebu sogeni kwanza tukae pamoja niwaone. Ah, jamani. Huu ni upendo sana. Hawa wanaitwa Njoo Kariakoo 2020, wanapatikana Kariakoo. Ah, walisikia nimeibiwa, vitu vimetoka. Kwa hiyo sasa natembea kwa miguu, wameniletea viatu. Pea ngapi mmeleta?
Ah, pea 5 hizi tajiri.
Ina maana mmekata tamaa kwamba sitatengeneza gari.